Uongozi wa klabu ya Yanga umekubali amri ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kusitisha mkutano uliokuwa ufanyike leo kwenye makao makuu ya klabu hiyo. Mwenyekiti wa klabu hiyo Yusuf Manji amesema alipokea amri hiyo jana jioni na kutii, hivyo kusitisha mkutano wao wa leo, huku baadhi ya wanachama wakiongozwa na Jafar Nyamwela na William Magambi wakisema maamuzi ya wanachama wenzao kwenda mahakamani sio maamuzi sahihi.
Viongozi wa Yanga ni kulinda maslahi ya klabu ya Yanga. Mimi kama mwenyekiti nimepewa jukumu hayo, na ndani ya mipaka ya sheria tunatumia uwezo yetu na kupata haki ya klabu ya Yanga kufanya kikao chake na kuamulia njia mbele wanachama wanataka.
Shukuru mwenyekiti kwa kutumia busara ya kuwakubalia hao mabwana, kwa sababu kuna vitu wanavyovitafuta ndani ya Yanga, kwa sababu Yanga ni moja. Mwenye Yanga yoyote ambaye anaitambua Yanga na anaipenda Yanga alikuwa hana haja kwenda mahakamani, alikuwa anakuja hapa, tunakaa tunajadiliana, kesho tunapata jibu. Hatumuhitaji Manji, tumwambie ukweli, kosa lako ni hili na hili na hili na hili, sisi wewe tuache. Wewe una mtu unamjua anaweza kuibeba Yanga kwa hapa ilipofikia sasa hivi, mlete.
Naheshimu maamuzi ya mahakama na pia nampongeza mwenyekiti kwa kukubali kuahirisha mkutano wa kesho, kwa maana kwamba sisi tuko chini ya dola, lazima tutii sheria. Hivyo basi nina uhakika kwamba baadaye tutafanya kikao chetu kama kawaida, haki itapatikana ingawa itachelewa.
Ikiwa na tatizo la wanachama hao walitakiwa kufuata taratibu kuliko kukimbilia mahakamani, na kwa mujibu wa katiba ya klabu ya Yanga wanachama hao wamejifuta wenyewe wanachama. Kwa sasa kuna malumbano ndani ya klabu ya Yanga hasa kuhusu suala la kukodishwa kwa klabu hiyo kwa kipindi cha miaka 10 na kampuni ya Yanga Yetu Limited, ambapo kuna upande unaounga mkono na kuna upande unaopinga suala hilo.